Tunaimarisha mahusiano baina yetu Wakala wa Huduma za Misitu na wenzetu wa mradi wa Wetland International. Katika kuimarisha haya mahusiano, tumekwenda vizuri katika uhifadhi wa lile eneo la Delta. Changamoto nyingi zimejulikana kwao. Wanafahamu kwamba kuna changamoto kubwa ya uhifadhi pale kwa sababu ya shughuli za kibinadamu. Lile eneo limevamiwa sana, wananchi wanalitumia kwa ajili ya kupata mahitaji. Kuna kilimo cha mpunga kinaendelea pale. Kwa hiyo hatuna budi kudhibiti ili maeneo yasiendelee kuharibika. Kwa hiyo wameona katika swala la doria ni muhimu sana tukaanza na utafiti kuangalia wapi na wapi kuna uvamizi. Tutakapogundua kwamba sehemu fulani ina uvamizi, tutapunguza zile gharama ambazo mtu angetoka tu ofisini na kwenda kufanya doria bila kuelewa maeneo ambayo yana uvamizi. Kwa hiyo kifaa wanachotusaidia kitatusaidia sana sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu, kinakwenda kutusaidia kupunguza gharama za doria. Kwa hiyo awamu ya kwanza, wakati tuna plani kwenda kwenye doria, tutatumia kifaa hiki. Kifaa hiki kitakwenda sasa kuangalia wapi na wapi kuna uvamizi, kitatuletea taarifa. Baada ya hapo, kikishaleta taarifa, sisi ndio tutaplani kwamba ni maeneo yapi yana uvamizi, na ndipo sasa tutaweka bajeti ya kwenda moja kwa moja kushughulikia lile tatizo ambalo liko ndani ya msitu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Wetland International kwa hicho walichokifikiria, wakanunua hiki kifaa na kutuletea. Ni kifaa cha kisasa ambacho kinakwenda kutusaidia kisasa kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Nadhani Wetland International walianza na kujenga uwezo. Kwa hiyo wamejenga uwezo. Tuna vijana ambao tayari wameshajengewa uwezo. Kwa hiyo moja kwa moja watakwenda kukitumia hiki kifaa na kuleta ufanisi kwenye kazi za uhifadhi. Kipekee nitoe shukrani nyingi ambazo zinatakiwa ziende kwa shirika hili kama nilivyosema awali, kwa kutuwezesha sisi Wakala wa Huduma za Misitu, kwa sababu sasa kinaenda kutuletea ufanisi wa kazi. Pili, nipende kutoa salamu kutoka kwa mhifadhi mkuu Kamishna Dos Santos Layo, ambaye amenituma mimi kuja kupokea vifaa hivyo, na bila kumsahau mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye sisi tunamuita ni mhifadhi namba 1. Anatusimamia na kutuwezesha kutekeleza yale majukumu ya uhifadhi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Tunamshukuru pia mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametufungulia wigo wa utalii. Sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu tunafanya sasa hivi na kuimarisha utalii ikolojia, na tunafanya kwa bidii kwa sababu tumeona yeye ni tour guide namba 1. Ametuonyesha kwa mfano thabiti. Kwa hiyo tunakwenda kuiga mfano huo kutoka kwake, na sisi tuimarishe maeneo yetu kwa ajili ya utalii ikolojia. Na haya maeneo ya mikoko ni mazuri sana kwa ajili ya utalii ikolojia. Kwa hiyo tunaomba mashirika mengine zaidi ya Wetland International Waje washirikiane na sisi Wakala wa Huduma za Misitu katika uhifadhi wa maeneo yetu ambayo yana changamoto kubwa ya uvamizi. Tunawakaribisha sana na tutawapokea kwa mikono miwili ili tushirikiane nao katika uhifadhi wa hifadhi zetu. Kwa hiyo ninaomba sasa bila kupoteza muda mwingi tukabidhiane hivyo vifaa ambavyo tunakwenda sasa kuvifanyia kazi, na tunaahidi kwa mradi huu kwamba tutavitunza na tutavifanyia kazi inavyotakiwa.
So tulianza na hii kazi ya mikoko na project inayoitwa MCA. So hiyo project ya MCA tulianza mwaka wa 2017. So nakumbuka tulikuja hapa na Dr. Emmanuel akatutembeza huko Rufiji. So after that tukaanzisha hiyo kazi ya mikoko, na from that time the interesting thing is hiyo kazi ya mikoko imeexpand. Tukapata wafadhili wengine, projects zingine zikaanza. Kuna project inaitwa BAF, kuna ingine inaitwa Plant or Not to Plant or Not to Plant, kuna ingine inaitwa Source to Sea. So that means that kuna watu wengi wako very interested kwa hii kazi ya mangroves, ya mikoko, kuhakikisha the mangroves are conserved and restored. So apart from TFS, apart from that, kitu ingine ningetaka kusema, TFS is our primary partner. Ukiona tukifanya kazi na TFS, tunajua ya kwamba nyinyi ndio responsible kwa hizo mikoko, na tutaendelea kufanya kazi na nyinyi kwa hizo mikoko. So tumeanza Rufiji na tunajua ya kwamba kuna mikoko zingine Tanga, mahali pengine, so tutaendelea na hiyo kazi. Alafu pia tumeanza kazi na NEMC. Kuna project ingine tutaanza kazi na NEMC, National Environmental Management Council. So ukienda huko Rufiji utapata kuna interventions nyingi. So kama livelihoods, tunafanya kazi na hizo communities, kuna livelihoods nyingi huko ambazo tumeanzisha na communities. Kwa sababu huwezi kwenda huko ambie community wacha kukata mikoko, lazima uwapatie alternative. Hiyo alternative inaweza kuwa kitu kama what, baskets, anything, dyes. So hiyo ndio kazi tunafanya na communities. Kitu ingine tunatumia approach ambayo inaitwa CBMR, Ecological Mangrove Restoration. Na hiyo C inamaanisha community. So inamaanisha ya kwamba tunafanya kazi na hiyo community. Hatuwezi kuwawacha, kuwatenganisha, lazima tufanye kazi nao. And then of course restoration ya mangroves. Tumefanya restoration ya mangroves huko. And then kitu ya muhimu ni ya kwamba watu ambao wako huko wana appreciate ile kazi inaendelea, especially because hatuwatengi, tunawaleta karibu. Alafu kitu ya muhimu ni infrastructure. Tuna ofisi huko, hivi karibuni hiyo ofisi itaisha. Tulianza mapema, tulianza kitambo kidogo, lakini kulikuwa na hitilafu kidogo kidogo, lakini kwa sasa tunajua ya kwamba tunaenda kumaliza hiyo ofisi Nyamisati, na tumesikia ya kwamba kuna ofisa anakuja huko Mikocheni, experienced staff. So we are looking forward to working with you in Nyamisati. Pia tena tuna ofisi hapa Mikocheni. And then of course kuna boti huko. Ukienda huko utapata kuna boti imenunuliwa na Wetlands International, so iko huko Nyamisati. So siku ya leo tungependa kuendeleza hiyo collaboration na TFS. Na vile mwenzangu hapa amesema, tutapatiana drone, kuna drone moja tutapatiana, na nafikiri kuna ingine itakuja. So tumeanza na hii drone moja, at least isaidie hiyo kazi ya mikoko.
Alafu so mtaiona iko tu hapa mahali. So kitu ya pili ni tablets. Huwezi fanya kazi na hiyo drone bila kupatiana tablets. So hiyo drone inawasiliana na hiyo tablet, na kuna vile tuna train community members kutumia hizo tablets ili wapate information on time. Kama kuna mtu anakata mikoko pahali, community anapata hiyo notification na inaingia straight na unaweza kuona mahali hiyo mikoko inakatwa. So hizo zitapatiana kwa villagers, lakini TFS watamanage hizo tablets.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.